Bila shaka hisia za wananchi kuhusiana na mada yetu ya leo, dhulma za kijinsia, wakati huu ambapo maadhimisho na hamasisho linatolewa katika muda wa siku 16 ambazo zimetengwa kuweza kuhamasisha wananchi kuhusiana na dhulma za kijinsia, na ni masuala mengi ambayo tunapozungumzia dhulma yanamkabili mtoto wa kike, mwanamke na vile vile hata mtoto wa kiume mara kwa mara. Pengine Aisha, turejee kwako kuhusiana na masuala tofauti kidogo. Maanake kuna kudhalilishwa kwa mtoto wa kike kupitia kuozwa mapema na hata kupitia mimba za mapema. Athari huwa ni za aina gani kwa mtoto ambaye ni mtoto mdogo lakini mzazi amemlazimisha kuingia katika masuala ya ndoa, masuala ambayo hata hana ufahamu nayo?
Okay, thank you. Nikidhani athari ya huyo mtoto mwenye amelazimishwa kuingia kwa hiyo early marriage inaweza mkosa kuwe na depression, inaweza cause suicide juu ako kwa hiyo nyumba yake anajiona anasema, "Hey, mi ni mtoto mdogo, mbona niko hapa saizi? Saizi nafaa kuwa shule," hivyo. Na main thing yenye inafanyaga pia hizo mambo ya early marriage, early pregnancy ni pia venye mtu anakosa hiyo kisodo. Unapata mtu amekosa pad, anaenda kwa boyfriend, anamwambia nisaidie na 50 ninunue pad. Na huyo boyfriend hata kupea pesa bure, atakwambia nilipe kitu, kuja kwangu ndo nikupee pesa. Hata ukimwambia kuja tupeane nje, anakwambia hapana, we kuja tu kwa nyumba nikupe. Na akikuja hivyo ndo hiyo mimba inaingia. So athari kubwa yenye inatokana, athari yenye wasichana wanapata na hiyo early marriage na hizo mambo na early pregnancy zina za lead to hiyo suicide yenye nimesema, depression, lower self esteem, vitu kama hizo.
Yote inatokana na kusudi nyingine moja ambayo ni pengine jamii haithamani, haipeani thamani kwa maisha ya mtoto wa kike au hata mtoto mdogo. Je, hiyo ni hali ambayo nahisi iko kwamba watu wanadhalilisha watoto wa kike, watoto wadogo, wasichana, kutokana na kwamba hatuoni umuhimu wa yule mtoto wa kike katika jamii?
Yeah. Kuna watu wengine wana look down upon women in the community, wanaona wanawake hakuna kitu wanaweza fanya, au wanawake hakuna kitu wenye anaweza niambia. Wamejiwekea ile mentality ya mwanaume ndo mkubwa kwa nyumba, mwanaume ndo kusema kila kitu, mwanaume ndo ata succeed peke yake kwa hii life. Mwanamke hakuna kitu yenye anaweza fanya, kazi yake ni kuosha vyombo, kupika, hiyo ndo kazi tu inafaa afanye. Na kitu yenye inafaa wakae wakijua, what a man can do, a woman can do it better.
Naam, asante sana Miriam. Yes. Siku 16 je, zinatosha katika hamasisho kama hili ambalo ni la umuhimu mkubwa kwa jamii?
Kulingana na jinsi ambavyo tunapitia dhulma, whether dhulma zozote za kijinsia, siku 16 hazitoshi. Tunatakana kuwa na siku 365 ama 66, kumaanisha mwaka wote, kwa sababu it should be a day to day campaign. Yeah? Si wakati kwamba tunatenga kando, tunaanza kucampaign, tunaanza kusema ho kuna dhuluma, kuna maadili ambayo inafanyika kijamii ambayo si mzuri and all that. Tunatakana kuwa kwamba kila siku tunaongelelea juu ya dhuluma ya kijinsia, maana kwamba ukiangalia vizuri kila binadamu ako na haki zake. Sasa tukianza kutenga siku 16 ambazo tunaangalia haki za binadamu, hizi siku zingine haki za binadamu zinaenda wapi? Zinaenda kwa dustbin ama zinaenda wapi? So and it's a call for action kwamba hata tunapotenga siku 16 kwa saa hizi, kwa sababu ndizo hizo tumepewa, lazima tuhakikishe kwamba jamii, kila shirika, kila ambapo unaelekea kuanzia Januari mpaka Disemba, unahakikisha kwamba haki za binadamu na dhuluma za kijinsia zimeondolewa katika mazungumzo yetu, zimeondolewa katika jamii, na kila mtu ana upendo na tunaishi na tunasaidiana, kwa sababu tukitaka kwa mfano kujenga nchi yetu kama Kenya, tusipopeana uwezo kwa kina mama, kina dada, mtoto wa kiume, mwanamume, basi tutaendelea kuumia tu. Unga itakuwa shida kawaida kwa sababu hakuna uwezo, na kwa sababu labda usiku wote mmeshinda mkipigana bibi na bwana, mkishapigana hivyo Kazi utaenda kweli? Hakuna. Mmoja atakimbia kwenda kwa wazazi na hali itabaki hivyo hivyo.
Najua ni shughuli ambayo mmeifanya miaka baada ya miaka, lakini kila mwaka pengine mnakuwa na mada tofauti, mnakuwa na maazimio na malengo tofauti. Mwaka huu pengine kama shirika mlikuwa mmeazimia kufikia lengo gani na kuangazia masuala gani katika hizi shughuli za dhulma za kijinsia kwa ujumla?
Kwanza nilivyoanza hapo awali, timu ya hii mwaka ambayo ni timu ya miaka mingi sana ni kuleta mashirika pamoja, unite. So tunaposhirikiana pamoja kumaanisha kwamba kuna uwezo mingi sana kwa kushirikiana. Na mwaka huu kama mashirika yasiyo ya serikali tunaomba serikali, kuna ile Paris Declaration ambayo serikali walisign kuhakikisha kwamba dhulma ya kijinsia itapata kuondolewa Kenya hii in 2026. Sijui kama tutafikia hapo 2026. Ukiangalia kwamba tumebakisha miaka 4, hizo miaka 4 na ili hali hizi namba zinaendelea kupanda kila uchao. Unaona kwamba katika hospitali kuna watu ambao wanaenda kutafuta usaidizi, kijamii, polisi, namba zinaendelea kuzidi. Tunaomba na tumekuja pamoja kuomba serikali kwamba waweze kutekeleza ile ahadi yao, na ile ahadi yao ya kuondoa dhulma ya kijinsia in 2026, kumaanisha kwamba kuna zile mikakati hapa katikati ambazo serikali itakana kufanya. So hivyo ndo tumeamua kwamba tunatembea na mashirika zingine tuweze kuona ni jinsi gani serikali itatufikisha hapo. Na huwa mara mingi tukiongea juu ya serikali, pia sisi kama mashirika yasiyo ya kijamii tunakuja pamoja na hiyo hiyo serikali, kwa sababu tuko hapa kusaidia kucomplement government.
Nitakuja baadaye tuzungumzie vizingiti ama changamoto ambazo mnapitia wakati wa kutoa hamasisho. Belinda, pengine kwako wewe tuzungumzie masuala kwa wale wanaoishi na ulemavu. Ni juzi tu ambapo tumekuwa na uchaguzi mkuu, lakini punde tu baada ya hapo tukasikia sauti nyingi tu za watu wanaoishi na ulemavu kwamba hawakupata fursa sawa na wengine waliokuwa wakipigania viti vya uteuzi. Na kwa kweli ukiangalia ni vigumu kwa mtu aliye na ulemavu wa aina yoyote kukabiliana na mpinzani wake ambaye anajiweza. Hata katika kufanya kampeni inakuwa ni tofauti. Utajikuta kwamba yule ambaye anaishi na ulemavu, changamoto zinazomkabili wakati wa kufanya kampeni ni kubwa, ni nyingi. Iwe ni kifedha, iwe ni katika kujitambulisha mbele ya watu, iwe ni kuandaa majukwaa ya kisiasa, na hata katika safari zao kutembea kuelekea maeneo tofauti ni vigumu. Kwa sasa hivi kidogo bado sauti za wale wanaoishi na ulemavu bado hazijapewa kipaumbele. Kitu gani ambacho zaidi kinastahili kufanywa ili kuwe na wengi ambao wanajitokeza? Maanake ngazi hizi za siasa zitawapa fursa kuwa na sauti kubwa katika kutetea maslahi yenu.
Kitu ambacho naweza sema ni ukiangalia kwa rekodi ya IEBC ya election ambayo imeisha, uchaguzi uliopita, watu ambao walijiandikisha kama wapiga kura ilikuwa milioni 4.6, au ni walemavu. Hiyo inamaanisha kwamba tukiungana kama walemavu wote tunaweza amua na tuchague hata rais wa Kenya, tukiamua kama walemavu. Kwa hivyo hiyo ni namba ambayo hata mtu yote ambaye ako kuongozini, mtu yote ambaye anachukua uongozi, ikiwa ni MP, MCA,
Seneta,
senator, governor mpaka kwa rais, hiyo ni namba kubwa sana ambayo kila mtu anahitaji. Lakini tatizo inakuja wakati unapata, wakati unajiandikisha kuwa mmoja wa party, hapo kujiregister as an aspirant in a political party, unapata changamoto ni kwamba wanapeana cheti kulingana na jinsi ambao uko na uwezo, na mara mingi unapata watu ambao wanaishi na ulemavu tuko na shida ndogo ndogo hapa na pale. Kwa mfano hata kwenda kwa bunge la kimataifa, kama barabara iko sawa sitafika. Ikifika ni kuongelesha watu, umati wa watu, ni wachache tu ambao wako na hiyo uwezo wa kusimama mbele ya watu na kujieleza, na ni kwa sababu hao wako in English we said empowered. Hao wamepitia hizi changamoto hadi wakaja wakazoea, so wanaweza simama mbele ya watu na wazungumze. Lakini ukiangalia hii upande mwingine bado kuna changamoto, bado hatujafikia ile namba, na ni kwa sababu ujumbe unapotolewa hata na serikali haikuji kwa namna ambayo mtu mlemavu ataelewa. Usisahau kuna wenzetu ambao waoni, kuna wenzetu ambao wasikii, na kuna wenzetu ambao ni slow learners.
Wakati serikali hata inatoa chapisho, wakati itafikia mtu ambaye haoni, itakuwa imepita, muda umeisha, muda umeyoyoma. So information inafaa ikuje in a way that kila mtu anaweza elewa. Hiyo ni kitu ya kwanza itafanya tukue included na tukue na ile uwezo ya kujihusisha na mambo ambayo yanaendelea. Jambo la pili, wakati tunaomba, tunasema tukuwe na accessibility to polling station, tunasema tukuwe na accessibility to these spaces where people make decisions. Hatuonekani mahali popote. Hii ni kwa sababu kama hakuna accessibility, Nimrod, sitakuja. Kama sina mahali nitafika na gari langu la gurudumu, kiti yangu ya gurudumu, nifike mpaka mahali watu wanazungumzia masuala ya nchi, siwezi fika. Hiyo inamaanisha kwamba accessibility is also key. Kama hakuna mazingira ambayo yananiruhusu kuweza kusema mambo ambayo yananihusu kwa njia inayofaa, sitatoa maoni. Jambo lingine ni kwamba watu ambao wanaishi na ulemavu tuko na uoga, na tuko na uoga kwa sababu ya changamoto zetu. Wakati hata naweza itwa niende nizungumzie masuala ya ulemavu na sina hiyo confidence kama mtu ambaye ako na ulemavu, already nimeshapoteza hiyo nafasi, na wakati nimepoteza hiyo nafasi hakuna mtu atazungumzia. Jambo lingine ni hizi meza ambao watu wanaweka, we call them policy makers. Watu ambao wanatusimamia kwa hizi meza si watu ambao wako na ulemavu ama hawaelewi ulemavu.
Ama hawaelewi,
At the end of the day mtu anatengeneza policy na anaweka mpaka muhuri na anakubali, lakini ikikuja kwangu kama mtu wa grassroots nashindwa, hii inaniguzia wapi? Lakini inhali pale kwa meza ilikuwa inazungumzia nini? Mtu ambaye ako na ulemavu. Kwa hivyo hizi masuala nne yakiangaliwa tutakuwa sawa. Kama kwa sasa hivi kuna hiyo mazungumzo yanaendelea kwa county, kila county kuhusu jinsi ambayo pesa itatumika. And to me na feel ni kama gavana wetu wa Nairobi haja take move yake in the right way. Wakati nilifika hapo nilijipata mimi tu ndio niko na ulemavu. Mtu mmoja atapigianaje swala moja na watu 100 wako the other side? Si rahisi.
kwa hivyo inakuwa vigumu.
Inakuwa vigumu sana kuleta masuala yetu kwa meza wakati hatuna watu ambao wanatu back up. Yes.
Asante sana. Bi Yasmin, pengine kwako tuzungumzie swala hili ambalo umelizungumzia kwa kina na umelipa kipaumbele, swala la kuwasilisha visodo na kadhalika. Ni swala ambalo tumeligusia na tukasema ni swala ambalo lingekuwa sasa hivi limeweza kutatuliwa na kadhalika. Lakini utakuta kwamba, na pengine waweza kunikosoa kama sisemi kweli, kwamba kuna wakati ambapo linatumiwa kama swala la kisiasa ama kama swala la kunufaisha aidha mashirika au watu wa aina tofauti. Kwa mfano, inapotokea wakati ambapo kiongozi hata wa kike anapotaka kuchaguliwa katika eneo fulani, ndio anakumbuka kwamba mahitaji ya wale wakazi wasichana wa kike ni visodo, mahitaji ya watu fulani ni kitu fulani. Je, unahisi tumefika wakati ambapo hilo na sasa linatakiwa liwe ni jambo la kawaida, sio la kujitafutia nafasi ya kupanda ngazi, hata kwa mashirika pengine, kwa mfano
Ni kweli kabisa, hujakosea Nimrod, maanake unapata hiyo election ambayo iliisha, unapata kila mwanasiasa anapokuja kuuza sera zake anauza sera zake kwa manifesto, akiweka kwa women empowerment, akiongelea young people, na pia kwa ile ya wanawake anaongelea kwamba wanawake na wasichana wataweza kupata visodo, unaelewa, like matters ya menstrual health itaangaliwa ile ya kibarabara na ofisi yake.
ilipita,
Na pia unapata kulikuwaga na ile manifesto ya rais wetu William Ruto ambaye alisanya wanawake kukalaunchiwa the Women Charter. No. Kwa hiyo Women Charter hiyo ilikuwa pindi alikuwa anafanya campaign na nilimpa kongole sana, manake aliweza kugusia masuala ya menstrual health, akizungumzia kwamba ataangalia hiyo story ya periods and kuensure that tumeweza ku eradicate ama to just reducing period poverty katika nchi yetu ya Kenya, ambavyo vitakuwa sawa kwa wasichana wa kike.
ama kuwasilisha vifaa ambavyo vitakuwa vinawasaidia
Lakini kufikia hadi sasa, mimi kama Yasmin nimekuwa nikipiga kelele sana kule Twitter, kila mahali katika social media, nikimkumbusha rais wetu ya kwamba aligusia swala fulani. Na pia tukiangalia hii 16 days, mimi Personally na pia shirika ambalo tunafanya kazi nalo, tulisema roli yetu ya 16 days huu mwaka itakuwa kupigania haki ya menstrual health. Tunataka kumkumbusha serikali na kumhold accountable ya kwamba alizungumzia masuala hii, isiwe tu alizungumzia wakati alikuwa kwa sababu ya campaign, bali ikuwe ni mazungumzo ambayo inazungumziwa kila uchao.
Kwa sababu ya kutaka kupata kura.
So unapata pia sana sana wale male aspirants walikuwa wanazungumzia hiyo maswala sana, lakini unapata hawakai na sauti, like hakuna sauti ya wanawake katika kikao ama wale ambao walikuwa wana advice kuformulate zile manifestos. So unapata walikuwa tu wanaweka tu ile kwa sababu ni wakati wa siasa, eka maswala ya period, maswala ya menstrual health eka hapo utapata kura mingi. Wanasahau ya kwamba kungekuwa na sauti ya mwanamke ama msichana wa kike katika hiyo meza, hiyo swala ingeweza kujadiliwa ile ya kisawasawa na wangeweza kupata root cause. Hata ile angeingia ofisini kungekuwa na ile continuity na consistency ya kutoka alivyoanza campaign mpaka vile aliingia ofisini, na for the next 5 years jinsi atakavyo implement kuensure that katika jurisdiction yake kuna ile kazi ambayo anafanya around matters to do with menstrual health na anashirikiana, manake hii kazi si ya mtu mmoja. So pia yeye kama mwanasiasa anafaa aangalie watu tofauti tofauti, kuidentify wale stakeholders ambao wako katika grassroots ili aweze kuwasanya na kufanya kazi nao pamoja.
Naam. Nipe mfano wa umuhimu wa kuwasilisha bidhaa kama hizi ambazo ni visodo haswa katika skuli, maanake kama Aisha alivyozungumzia skuli nyingi bado hata katika mtaa wa Kibra ama sehemu nyingine hazipatikani kwa urahisi. Ugumu wake ni nini na zinastahili kuwa wapi? Kama alivyosema, yatakiwa ziwe skuli zinapatikana kama vile tu mipira ya kondomu, lakini je, kuna urahisi wa kutekeleza swala kama hilo ama ni jambo ambalo lina ugumu wake?
Kusema kweli kuna urahisi, ni venye tu si sauti zote ziko katika ile table ya decision making. Kungekuwa na sauti ya watu kama sisi na watu wengine ambao wanapitia hedhi na wanaelewa, wamepitia ile experience, vitu zingekuwa shwari. Unapata katika bunge ambayo ilipita, the 12th parliament, majority ya policy makers walikuwa wanaume. Like parliament ilikuwa male dominated. So unapata hata ndo wa slash hiyo budget hawakukuwa wanaelewa msichana na like ndo akipitia hedhi nini inakuja na hedhi like the whole process. Lakini nafurahi the 13th parliament tumeweza kupata representation kiasi ya wanawake, na ndio maana pia tunazidi kusukuma ili waweze kupeleka masuala hayo bungeni na wakae chini wa review tena hiyo budget ya sanitary towels. Na hatuzungumzii skuli pekee. Menstrual health inakuja from different angles. Kuna skuli ambayo Aisha amezungumzia. Msichana asipopata hizi visodo, unapata kuna ile haezi concentrate na ina lead to poor performance. We have a very good example of Josephine from Bomet County. Alianza hedhi akiwa darasani, mwalimu akammock, watoto wakaanza kumchekelea, akaambiwa aende wapi? Nyumbani. Kufika nyumbani, kupata tu maji ndo aoshe, she had to walk a long distance ndo yeye kwenda kuteka maji, na ukumbuke amejichafua nguo kidogo na hedhi, ndo in the process aliona so akona like okay, so mbona msichana akacommit suicide. Na hii yote inarudi tena kwa walimu pia, na tunapigania sana ili masuala ya menstrual health iweze kukua integrated pia skuli, walimu waweze kuwa na ile information. Hata msichana leo, hata mwalimu wa kiume, like ikuwe both male and female teachers. Msichana akija skuli hakuna pad dispenser, lakini you need to ensure that kuna visodo skulini.
Ndio maana nasisitizia hapo.
Yes.
Maanake ni swala ambalo tunalizungumzia na nakuona tayari unavyo visodo na una sehemu ambazo za kuondolea. Ili kuwe na urahisi kwamba shule zinaweza kuwa nazo, kitu gani ambacho kimekomesha skuli kwa mfano kuwafanya uamuzi kwamba lazima ziwe sehemu fulani, kama hata tutaziweka sehemu ya umma ambapo pengine kutakuwa na unyanyapaa, kuna pengine vijana watacheka, ziwe katika sehemu ambapo mtoto wa kike anaweza kumfuata mwalimu akamwambia hali yangu imefika hivi, naomba nipe visodo. Kitu gani itafanya tufikie, kitupa mfano wa jinsi mnavyofanya katika skuli itakuwa na urahisi? Maanake najua kwa sasa hivi.
Si skuli nyingi zinazofanya hivyo, na kama inavyofanya hivyo utakuta mara nyingi zinafungiwa mahali ama zinatumika kwa shughuli nyingine ama zinauzwa pia.
Kweli ama zinauzwa pia manake tumepata zile pads ambazo zimeandikwa Government of Kenya wakati tunafanya campaign nje, mtu anatupea donation na lakini imeandikwa government GOK.
Naam,
So kumaanisha hiyo sanitary towel ilikuwa inastahili ifikia watoto wa skuli, lakini inatolewa alafu unapata kwa madukani zinauzwa, ambayo haifai. So sisi kampeni yetu tunataka sana kukuwe na hizi pad dispensers. Hizi pad dispensers, hata kama mwalimu hayuko na msichana ameanza hedhi, maanake unapata kuna wakati walimu wako darasani, alafu ile time umefeel, kwa sababu periods mtu hufeel, unahisi unapoanza. So ile wakati unahisi unaanza, unaenda kwa specific location ambayo wanafunzi wame-identify. Tumeongea kuhusu mockery. Wale wanafunzi wa kiume pia wanafaa waitwe ile time ambayo pad dispenser inapelekwa kwa skuli ama location nyingine, wanafaa kufanyiwa sensitization, wahimizwe more about the pad dispenser na maswala ya period, yani menstrual health management. Wakishapewa mafunzo, ikuwe ni ile normal, like wa normalize menstruation like any other biological process. Manake pia wanafundishwa skuli katika science na biolojia. So hii pad dispenser ni rahisi sana kutumia. Kwa leo tumekuja nayo hapa ili kuonyesha tu how it works. Kuna ile pad dispenser ambayo ina accept coin na hiyo kama shirika tulikuwa tunaangalia kwenda kuweka mahali kama kwa point ya kwa DC ground, mahali ambako
sehemu ya umma pale watu ni wengi,
kuna kazi mingi pia zinaendelea, pia for sustainability ya kuweza kuload hizi sanitary towel. So tunachukua pad tunaweka ndani. I don't know if okay.
naam, inaweza kuonekana.
So tunafungua, tunapanga visodo hapa. Tukishapanga visodo hapa juu kuna moja moja, hapa chini kuna zimewekwa mbili mbili. So tunafunga na tuna ensure that ya kwamba imefanya nini? Imelokiwa. Ikilokiwa hivi ndo inabaki. So msichana akija kwa saa hii tunafanya demonstration. Hii ya juu ni it's a coin acceptor. So ina accept shilingi 10, lakini sisi venye tunafanya advocacy tunapeana pads for free. So hii ni ile tu kukuja kufanya demonstration.
Hii ni kama ambayo ingekuwa pengine inatolewa na serikali ama ingekuwa inatolewa na mashirika
Yes. So unakuja unaeka hii coin, ilhali tukienda kumount, kwa sababu ina mountiwa kwenye ukuta, ukienda kumount itasetiwa jinsi ambavyo msichana tu anakuja ana rotate hii clockwise, then pad inaanguka. So ni rahisi, unazungusha hii knob hapa juu, then sanitary towel inastahili kutoka.
inastahili.
So msichana anachukulia kisodo hapa chini.
Naam,
Then kuna hii ya 20 shillings ya kupata mbili, lakini venye tu nitasisitiza ya kwamba hatuuzi visodo. Hii ni for demonstration na kuonyesha kwamba kuna coin acceptor na pia ile ya free. So for us tunapeana for free. So ukiweka unazungusha pia 360, alafu pia hii sodo inaweza kufanya nini?
inaweza.
Inaweza kutumika. So msichana anatoa, alafu pia awali before tupate hii tulikuwa na hii hapa. So hii ilikuja wakati wa COVID-19. Wasichana walikuwa nyumbani na wengi wao walikuwa wanapata visodo wakiwa skuli. So walikuwa wanapitia wakati mgumu, alafu mimba za mapema by then, na pia GBV ilikuwa very rampant. So tulikuwa tunaangalia ni vipi tunaweza suluhisha ile root cause ya kuweza kupunguza hizo cases za GBV. So tukaangalia yaweza kuwa, manake tulifanya analysis, maybe msichana alitoka kwenda kununua sodo akapatana na watu kwa njia wakambaka. Akienda kuripoti itakuwa GBV, lakini hawaangalii ni kwa nini, nini ilifanya mpaka ikafika hadi akabakwa. So tukatengeza hii kibuyu, ni kibuyu ya maji. Tulikata chini. So chini pia vile vile unaweza toa pia sodo chini. Again it's for free. So tuliuza hii sera kwa ambaye alikuwa mheshimiwa wetu, tukamwambia tungependa tushirikiane ili skuli za hapa tuanze kwanza nyumbani ndo tuone jinsi ambavyo tunaweza ku spread like wings kwenda nje, lakini venye umesema ni wakati wa siasa. So sisi tukaendelea na ndio maana kufikia leo tukapata hii ambayo at least iko digital kidogo, si hiyo jerrycan.
Na tunashukuru watu ambao wameweza kuja kutusupport na hizi visodo, na pia tunatengeza reusable.
Naam, pengine niulize kwa sasa hivi mmeweza kufikia wasichana wangapi?
Wasichana tumeweza kufikia over 50,000 girls, maanake unapata tukienda skuli moja wasichana tunapewa kama 100 wa class 7 na 8. So utapata stream ya class 7 maybe iko na 60. Class 8 sahii tulikuwa tuna hatupewi, lakini tunaacha visodo manake ya venye walikuwa skulini.
Naam, asante sana. Nafikiri kwa wageni wengine pia nitakuja kwenu tuweze kuzungumzia swala hili la dhulma za kijinsia. Maanake mara nyingi imedaiwa kwamba mwanamke anapofanyiwa dhulma za kijinsia au hata mwanamume, inakuwa ni kejeli unapokwenda kupiga ripoti. Kwa hivyo nitataka baadaye nipate hisia zenu, maanake wengine wakienda kwa maafisa wa polisi unakuta kwamba anaulizwa ilikuwaje.
Yeah.
Pengine ulijiweka katika hali ambayo ilikuwa rahisi kufanyiwa dhulma za kimapenzi au dhulma ya aina yoyote. Ni hali ambayo inakumbana na vijana na mtoto wa kike. Kwa hivyo ni masuala ambayo nataka tuje tuzungumzie baadaye. Mtazamaji, tunazama kidogo, lakini tutakaporejea na kufahamisha baadhi ya taarifa tunazoziandaa saa 7 mchana, na pia tutakuwa tunazungumzia mada yetu ambayo inaendelea kwa sasa.